Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao. Inshallah nafanya kituo kidogo hapa kwa sababu na kwenda kujitayarisha kwa sababu ya dharura. Natoka kidogo, lakini simu nayo chaji yake imebaki baa 1 2 3, itakuja kutuharibia. Ngoja niijaze chaji inshallah, nikirudi ni makombora kama ada. Makombora kama ada. Nalo kuacheni nalo ni hili kabla sijaondoka. Na kuacheni na hili. Ukitaka kujua Mwenyezi Mungu yuko, lakini katika vitu ambavyo hataki ni kuambiwa wapi yuko. Mwenyezi Mungu yuko. Katika vitu ambavyo Mungu hataki ni kusema watu Mungu yuko wapi. Hilo neno hapo nakataa kubali. Ukiwa unang'ang'ania kueleza mahala Mungu alipo, ni kafiri tu. Hakuna haja ya kufichana ukweli. Kafiri kama unawaambia watu Mungu yuko sehemu fulani, kafiri. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo hapo wapi? Mbinguni, arishini, ardhini, baharini, nchi kavu. Na kila unapojua kuwa ni mahala, basi hicho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ina maana kilikuwepo baada ya Mwenyezi Mungu kuamua kiwepo. Sasa ukitaka kujua Mungu yuko wapi, swali dogo jiulize, kabla hajaumba chochote alikuwa wapi? Yeye ndo aliumba chochote. Kila kitu kimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Je, kabla hajaumba chochote alikuwa wapi? Sawa? Kama unayo jawabu ya Mungu alikuwa wapi kabla hajaumba chochote, basi hapo utakuwa umemjua Mwenyezi Mungu. Jawabu yake utapata tu kwamba Mwenyezi Mungu yupo kabla ya chochote. Atabaki hivyo hata baada ya kuumba chochote. Yeye ni Mungu ambaye hana mahala, sawa bwana, bali mahala panamtegemea yeye na kila mahala ni kiumbe chake. Mwenyezi Mungu aliye sawa yuko hivyo. Kwa hiyo usituletee Mungu wa ajabu ukatuwekea sehemu kwa hakika kabisa, kumbe lugha ya Kiarabu tu imekusumbua na hali ya kuwa maana waliokusudia wenzako ni mengine kabisa. Kisha umsingizie Imam Shafi, siji Hanafi, siji Hanbali, siji bin nani. Wafasiri wazuri wa Qur'ani ni hao maswahaba wa Mtume niliokuletea hapa. Sawa? Hakuna yoyote kati yao anaoamini hivyo mnavyoamini nyinyi. Sawa? Na hata Mtume mwenyewe hajawahi mwambia mtu yoyote kwa hakika kabisa kwamba anasema kwa itikadi kabisa na kwa hakika. Kwa tafsiri zingine, kwa maana ya tawili kasema sana, kwa maana ya tahakiki hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa nakupeni tu kidogo neno hapa mjue. Mitume wote walikuwa wakifahamu Mwenyezi Mungu anapatikana wapi. Halafu ndio utapata shida sasa hapo. Sawa? Nabii Musa alaihi salam, ukisoma aya 20 kwenye sura Taha, Mwenyezi Mungu alimuuliza nini? Wewe mbona umefanya haraka kuja huku? Wapi? Nabii Musa alikwenda Sinai. Sawa? Lakini huko Sinai Qurani inatuambia Nabii Musa alienda kwa Mwenyezi Mungu. Je, ni mbinguni hapo? Uking'ang'ana kwamba Mungu anakaa mbinguni, anakaa kwenye arshi, Nabii Musa alikwenda kwa Mungu na kwa Mungu kwenye alienda Sinai, Turi Sina. Je, pale ni mbinguni? Na Qurani inasema hivyo na Musa anasema kabisa. Sawa? Subhanallah. Chaji imeshaanza kunifanyia ukorofi. Nitapumzika kidogo ili nipate kuichaji tena, alafu nitaendelea nimalizie mada zangu inshallah. Nabii Musa anasema waajiltu ilaika rabbi litardha. Waajiltu ilaika rabbi litardha. Nimefanya haraka nije kwako. Hiyo kafu khitabu iangalie hapo. Sawa? Khitabu lilhadhiri siku zote huwa inatumika kwa ajili ya aliye hadhiri. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu nimekuja kwako ili Mungu wangu uwe radhi kwamba mara tu uliponiita nimekuja. Wapi? Mlima Sinai. Sawa? Nabii Musa Mungu anasema alikwenda akamkuta wapi? Mlima Sinai. Soma ya 20 ya sura Taha. Ni mbinguni pale? Hapana. Nabii Ibrahimu wakati anaondoka baada ya kunusurika kifo kule, aliwaambia watu nini? Inni muhajirun, mimi nafanya hijra na hama.
Anahamia wapi? Muhajirun ila rabbi, nahamia kwa Mola wangu. Nabii Ibrahimu watu wamemnusuru kumuua kule, kanusurika kufa, wamemkosa kosa kumuua, anaondoka anawaambia inni muhajirun ila rabbi, mimi ninafanya hijra, ninahamia kwa Mola wangu. Wa huwa al-azizul hakim, innahu huwa al-azizul hakim, hakika yeye ndio mwenye enzi mwenye hekima, atajua huko nikafanye nini. Sawa, hapa tumeshashindana, mimi naondoka naenda. Sawa, Al-Ankabuti hiyo sura 26 hiyo, Nabii Ibrahimu anasema ninahama, ninakwenda wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi wote mnajua Ibrahimu aliponusurika kufa Iraki alienda wapi? Palestina. Kwa hiyo Palestina kwa mujibu wa Ibrahimu ndio kwa Mwenyezi Mungu, naye alipokoswa koswa Iraki kakimbilia kwa Mwenyezi Mungu wapi? Palestina. Na sehemu nyingine akasema inni dhahibun ila rabbi, waqala inni dhahibun ila rabbi, akasema mimi ninaondoka ninakwenda zangu wapi? Ila ni harufu jari inafidisha nini? Lakini intihaia, kwamba mwisho wa safari yangu wapi? Ila rabbi, ninaenda zangu wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Sayahadini, nikifika huko ataniongoza, nitajua cha kufanya huko huko. Nyinyi watu mmezidi ukorofi. Ameondoka kaenda wapi? Palestine. Sawa, soma sura Tiswafati aya ya 99 kitu kama hicho. Sawa bwana, unaona haya. Kwa Nabii Musa Mungu alikuwa wapi? Sinai. Kwa Nabii Ibrahimu Mungu yuko wapi? Yuko Filistini. Sawa, msikilize Nabii Nuhu anawaambia watu wake fafiru ila laki. Sikiliza kazi, ndio mmeambiwa Qur'ani huawirishwa, acheni ubishi. Bila kuawirisha Qur'ani unakuwa muhuni, tafsiri unazotoa za uongo. Nuhu huyu hapa anawaambia watu fafiru ila laki, kimbieni, mkimbilie kwa Mwenyezi Mungu. Tokeni mwende mbio, mkimbilie wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Inni lakum minhu, mimi mwenzenu nimetoka huko sasa hivi. Nadhiru mubin, nimekuja nikiwa muonyaji aliye wazi, nimekuja kukuonyeni kuna hatari inakuja, kimbieni. Kukimbia kwenye mkimbilie wapi ndio mtakuwa salama? Kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Surati Dhariyat aya ya 50. Nabii Nuhu anawaambia watu wake watoke mbio, hatari imefika, wakimbilie wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Hatueleze basi kwamba Nuhu alikusanya watu wote akaenda nao mbinguni, manake si ndio Mungu aliko? Na Nuhu kawaambia watoke ili kujisalimisha, wakimbilie wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Alienda nao kwenye arishi, si ndio mnadai Mungu yuko huko? Nyie tafsirini Qur'ani jinsi inavyotakiwa kutafsiriwa bwana. Hapo maana yake ni kwamba tafuteni matendo mema yatakayo kukurubisheni kwa Mwenyezi Mungu. Hatari inakuja, mtu akija akikutwa sio mzuri ni hatari. Ndio kukimbia alikomaanisha Nabii Nuhu. Na yeye anasema nimetoka huko huko mimi. Sawa? Inni lakum minhu. Mimi nimekuja kwenu, nimetoka kwake sasa hivi. Nuhu alipokuwa anakwenda kuwakanya watu wake wamwabudu Mungu waache ushirikina, alikuwa anatokea wapi? Si alikuwa anatoka nyumbani kwake? Lakini kwa maelezo anadai katoka kwa Mwenyezi Mungu. Manake wao na wale watu wote wako kwenye kabdha. Anamaanisha kwamba mimi kama mlivyo nyinyi wote ninategemea tu rehema ya Mwenyezi Mungu kuishi, ninategemea rehema ya Mwenyezi Mungu kupata salama. Niigeni mimi na nyinyi ili mfanye ninavyofanya msalimike. Ndo akaambia fafiru ilallah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Haya nyi fasirini sasa kwamba Nuhu na watu wake kumbe walikuwa wakitokaga mibio wanakimbia wanakwenda mbinguni na kwenye arshi. Tafsiri gani hizi nyinyi? Subirini nirudi. Na chaji simu sasa hivi imeisha chaji inshallah. Naleta mizinga ingine mpaka muelewe hapa. Naam, sasa tunakuja kwenye maana halisi ya haya maneno ya Kiarabu ambayo yanawavuruga watu akili mpaka wanadhani kuwa yakizungumzwa kumuhusu Mwenyezi Mungu nisha sawa sawa na yanapozungumzwa maneno yale yale kuhusu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Maana tatizo tulokuwa nalo na watu ni hili, kuna maneno ya Kiarabu yanapozungumzwa kuhusu asiyekuwa Mwenyezi Mungu yanakuwa ni maneno sawa na ni halali, lakini yakizungumzwa kuhusu asiyekuwa Mwenyezi Mungu yanakuwa ni maneno si sawa. Ukiyazungumza hayo maneno kuhusu Mwenyezi Mungu inakuwa si sawa, na ukiyazungumza maneno hayo hayo kuhusu asiyekuwa Mwenyezi Mungu inakuwa ndiyo sawa. Shida iko hapo. Lugha hii ya Kiarabu upana wake umetufikisha huko. Yako maneno ukiyazungumza kumuhusu Mwenyezi Mungu inakuwa umesema sawa, neno hilo hilo moja. Ukizungumza kuhusu wanadamu neno hilo hilo unakuwa hukusema sawa. Na yako maneno ukizungumza kutumia maneno hayo kuhusu viumbe wa Mungu inakuwa sawa. Ukiyazungumza maneno hayo hayo kuhusu Mwenyezi Mungu inakuwa si sawa. Mtihani mkubwa wa Ahmad ibn Taymiyyah na Muhammad Abdul Wahhab na wafuasi wao, balaa imewapatia eneo hili hapa kama nitakavyokuonyesha. Wao wamesema kabisa kwamba wanaamini Mungu ana mikono, mikono kweli, na kama alivyosema Sheikh Hussein mikono yenyewe ni miwili. Kataja kabisa mikono yenyewe ni miwili. Sasa mimi nataka nimuonyeshe kwamba hata hiyo mikono yenyewe iliyotajwa si miwili, Na hata hivyo ilivyotajwa kuwa ni mikono, si mikono kweli. Allahu akbar. Haya, twende. A'udhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Suratu Dhariyat, wasamaa banainaha biaid, wasamaa banainaha biaid wa inna lamusiun. Sikiliza kazi hiyo kwenye Qur'ani, Suratu Dhariyat. Mwenyezi Mungu anasema wasamaa banainaha, na mbingu hizi sisi tumezijenga biaide, kwa mikono. Aidi ni jamu ya yadi. Yadi ni mkono mmoja, yadani au yadai ni mikono miwili, aidi ni mikono mingi. Kwa hiyo hata hilo neno lenyewe mikono bado pia hamlijui maana yake, hata mngeliacha kwa tafsiri hiyo ya kwenu, japo kuwa si kweli, lakini bado pia hamjui maana. Mmesema mikono Mungu ana miwili, wakati yeye mwenyewe hapa anadai ni mingi mno, japo kuwa tafsiri yake siyo hiyo. Sasa bahati nzuri tumekubaliana kwamba tuchukue tafsiri kwa watu ambao kweli ni watu wa tafsiri, walokaa na mtume mwenyewe na ambao pia wanakubalika kwamba ni wanachuoni. Tuje na Abdallah ibn Abbas, sawa, habrul umma, sawa, bingwa wa ummati Muhammad kwa tafsiri ya Qur'an. Anasemaje? Fakhala, sawa, Abdallah ibn Abbas ai wa awwala ibn Abbas aidha qawlahu ta'ala. Haya maneno imebidi ayawilishe kwa sababu ndo kama nilivyosema, kuna vitu ukimuhusisha Mungu navyo unakuwa kafiri, vitu hivyo ukimuhusisha kiumbe wa Mungu unakuwa mtu safi tu. Sasa hapa hii mikono ambayo hawa wenzetu wameamua kumbambikiza Mungu hiyo habari, wameshakufuru tayari. Hiyo hatufichani ukweli, ni ukafiri. Ukishachukua misifa yako ya ajabu ajabu ukambambikiza nayo Mungu, halafu ukajidai kwamba ndio tafsiri ya sahihi kumuhusu, unatafuta maneno naye, umekufuru. Sasa Ibn Abbas anatuambiaje? Fakhala, amesema Abdallah ibn Abbas, maana biaidi, maana hili neno kwa mikono, hili neno lilotumika biaidi kwa lugha ya Kiarabu manake ni mikono, lakini kwa tafsiri halali maadamu limeegamizwa limenasibishwa upande wa Mungu, ai maana yake biquwatin. Unapotafsiri hapo usiseme wasamaa banainaha biaidi, kwamba mbingu tumezijenga kwa mikono. Sema wasamaa banainaha biquwatin, na mbingu tumezijenga kwa nguvu, na mbingu tumezijenga kwa nguvu. Chukua tafsiri Tabari chini ya aya hiyo, tafsiri Tabari, kama juzu yako na ya kwangu zinaenda sawa itakuwa juzu ya 6 ukurasa 27. Kama zisipoenda sawa, lakini chini ya hiyo aya popote utakapoikuta katika tafsiri Tabari, Ibn Abbas amesema neno aidi lililotumika hapo mikono, basi sio mikono kweli, hapana, lakini hiyo ni nguvu. Useme wasamaa banainaha biaidi, bimaana wasamaa banainaha biquwatin, iwe tafsiri yaliku biadhamati wa jalalillahi rabbil alamin. Ukisafasiri kwa mikono, basi ushampa Mungu tafsiri hiyo mlompa nyinyi kwamba ana mikono, mikono yenyewe ni kweli, sawa. Kwa hiyo mna maana ana umbo, sawa, na maadamu ana umbo basi huyo ni kiumbe tu. Nyinyi mnamwabudu Nabii Isa kama Wakristo. Ibn Taymiyyah akasema kule kwamba Wakristo na dini yenu nyinyi, sawa, imani yenu kuhusu Mungu ni moja, inatutia shaka. Ya Waislamu hii hapa, ya Waislamu hii hapa, wasamaa banainaha biaidi, na mbingu tumezijenga kwa nguvu. Wa inna la musiun, na sisi ni wenye kupa nafasi. Tunao nafasi nzuri tu ya kufanya tunavyotaka. Kwa hiyo tafsiri sahihi ya neno aidi hapo mikono, kumbe sio mikono kweli, maana yake ni muawalu hilo neno, kwa maana ya alquwa, nguvu. Hiyo ndio tafsiri ya Tabari, na huyo ni Abdallah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, ametafsiri hivyo hiyo aya. Ehe, twende taratibu, tunakwenda. Imam Mujahidi ametafsiri ubavu, maana imfika mahala hivyo vitu vyote wanavyodai Mungu anavyo ndio hivyo wanasema Mungu kasema ana mbavu, Mungu amesema ana mundi, Yani ugoko. Watu mpaka Mungu amefika mahala wanadai ana ugoko. Mnaujua ugoko? Huo mfupa mkubwa wa mguu unaoanzia kwenye goti kuja chini huko, huo mfupa wa mbele ukipigwa unauma, huo ndio unaitwa ugoko. Mawahabi wanaamini Mungu ana ugoko kwa sababu imekutwa imeandikwa kwenye saki, imeandikwa neno saki kwenye Qur'an. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Acha tuangalie wanaojua kutafsiri Qur'ani wametafsirije. Hiyo ndio tafsiri ya salaf. Sasa baadaye mtu asije akanambia, oh, mbona Imam Shafi kasema hivi, Abu Hanifa kasema hivi. Imam Shafi na Abu Hanifa na Maliki na Hanafi wanapokea tafsiri kutoka kwa Mtume na maswahaba tu. Wakishafasiri hao wao jamaa hawana sauti ila kukariri tu jinsi ambavyo wamepokea hapo, na wenyewe wote wamesema hivyo. Mkikuta maneno yetu hayaendani na ya Mtume na maswahaba zake, sisi ndio waongo. Kwa hiyo msipoteze muda wenu bure tu kuwasingizia. Hawa walikuwa wanajua tafsiri kuliko ni mtu yoyote. Tunakwenda kwenye hili neno ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Angalia, jambu ni ubavu, sawa, upande mmoja wa mwili, hii midude iliyokaa kaa pembeni ya kifua huku ushoto na kulia, sawa. Qur'ani inasema hivi, mtu mbaya atalalamika asema ya hasrata, majuto yaliyoje, ala ma farratu fi jambillah, kwa yale ambayo yamenipita maskini katika ubavu wa Mwenyezi Mungu. Neno hapo limeandikwa ubavu. Wahabi wakalichukua hivyo hivyo, wasema Mungu kasema ana ubavu. Sikiliza watu wenye elimu yao, Imam Mujahid huyo, sawa, katika tabiina hao. Fakala fi jambillahi, maana ya huo ubavu wa Mwenyezi Mungu, ai fi amrillah, manake ni amri ya Mwenyezi Mungu. Yale yalonipita maskini katika amri za Mungu ndio yamenitia kwenye majanga ninayolia leo. Kwa hiyo hiyo jambu hapo sio maana ya ubavu wala sio upande, jambu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wafasiri wa Qur'ani ambao Mtume kasema wakitafsiri tu sisi tusikie. Sawa. Haya, Ibn Abbas huyo huyo ametafsiri hiyo yauma yukshafu an saqi, saqi ambao ni mundi kwa Kiswahili. Kiswahili saki ni ugoko, sawa. Waarabu wanaita kwa Kiarabu saki. Ibn Abbas huyo kaifasirije? Faqala an shiddati, ugumu. Hiyo saki iliyotumika hapo manake nini? Ugumu minal amri, katika jambo. Ugumu manake kushindwa, kutoweza katika jambo, ndio kumeitwa saki katika Qur'an. Wala Arabu takulu, na Waarabu wanasema, akaweka na mfano qamatil harbu ala saqi, sawa, vita sasa vimesimama kwenye ugoko, maana yake ni kwamba vimekuwa vikali. Na akaweka shairi, maana yake Waarabu wanapenda kutafsiri nani Qur'ani kwa kutumia beti za mashairi. Kule ndo fasaha imekaa sana, lugha imekaa kwa upana sana kwenye elimu za ushairi, kwa hiyo wanatumia kufasiri. Kwa hiyo Ibn Abbas amefasiri hiyo saki hapo, yauma yukshafu an saqi, sio ugoko, yukshafu an shiddati minal amri, sawa, siku ambayo ugumu wa jambo utaondolewa, sawa, kikwazo kitaondolewa, sawa, ili mtu aonekane sasa anajiteteaje, sawa. Na Waarabu husema hivyo, sawa. Akaimba kad sanna suhabu kadharbu al-anaq, watu wako wamezoea kukata shingo za watu bwana. Waqamatil harbu bina ala saqi, na vita sisi vimetusimamia kwenye ugoko, bimaana vimetuzidi nguvu. Hilo neno unaona hivyo, lakini kwa Waarabu maana yake vita vimetuzidi nguvu. Kwa hiyo saki hapo imefasiriwa kwa maana ya sio ugoko, sio mundi, vimefasiriwa kwa maana ya ugumu. Hizi ndo tafsiri za maswahaba wa Mtume, na ndiyo bila shaka tafsiri za nani? Za Mtume mwenyewe. Kama hata ukiwa na Fathul Bari juzu ya 13 namba 191, kama chapa ikiwa ni ya kwangu, Ibn Jariri katika tafsiri yake kapokea hivyo hivyo, na amesema hii imetokea ni Mujahidi na Said ibn Jubairi na Katada tabi'ina hao. Unzur tafsira Tabari, angalia tafsiri Tabari juzu ya 29, sawa, namba 23 24, kama chapa ni ya Darul Maarifa. Ikiwa ni dawa ni chapa zingine, we chukua msahafu, fungua hiyo aya, halafu angalia chini tafsiri zilizowekwa, utakuta tafsiri za tabiina na huyo na sahaba wa Abdullah ibn Abbas wakitiririka na tafsiri, kumaanisha kwamba haya maneno yanapomhusisha Mungu huwa hayatafsiriwi jinsi yanavyomuhusisha mwanadamu. Hiyo ndo tafsiri ya maswahaba wa Mtume. Na tukishapata tafsiri ya maswahaba, si hatuhangaiki tena wa chini yake wamesemaje, kwa sababu wa chini yake siku zote huwa wanatakiwa kuwa kama kasuku, wanakariri tu maneno ya Mtume na maswahaba. Imam Bukhari Kama ilivyokuwa katika Al-Asma'i wa Sifati, sawa? Al-Asma'i wa Sifati inamaanisha Imamu Al-Baihaqi saifa 470 kama kurasa zitaendana. Chapa ya Darul Ihya'i Turathi al-Arabi. Chapa hiyo Darul Ihya'i Turathi al-Arabi. Ukiwa na chapa hiyo itakuwa kurasa 470. Kama itakuwa sio hiyo basi angalia mahala utakapokuta hii hadithi ambayo Mtume anasema yazhakullahu min rajulain, Mwenyezi Mungu atawachekea watu wawili, yaqtulu ahaduhuma al-akhar, mmoja kamuua mwenzake, fayudkhilahum aljanna, halafu Mungu atawatia peponi wote. Mungu atawachekea watu wawili, mmoja kamuua mwenzake, halafu awatie peponi wote. Hicho kicheko Abdallah nani Imam Bukhari amesema lazima kiawilishwe hicho. Ukifasiri kwamba ni kicheko kweli ukawaambia watu Mungu anachekaga eti he he he, rafiki yangu umetafuta balaa. Hicho kicheko lazima kipewe tafsiri inayoendana na uungu wa Mwenyezi Mungu, usije ukamfanya kama nyinyi. Akasema ifanyweje? Sawa, birahma, kwamba asili ya hiyo yadhakullahu bimaana yarhamullah, Mwenyezi Mungu atawashushia rehema watu wawili, mmoja kamuua mwenzake, alafu hiyo rehema itawatosha wote kwenda wapi? Peponi. Na sio kucheka kweli kama unavyofasiri wewe kwa kisawa sawa, yani a. Hivi ndio walivyokuwa na tafsiri ya salafu Qur'ani. Sasa hizi za kwenu mnyinyi mnadai za salafu ni salafu gani? Ndio nikasema itakuwa salafu wenyewe, kumbe mnamaanisha Muhammad Abdul Wahhab na wahuni wenzake huko.